Big up sana kwake. Unapenda Watanzania wamfahamu?
Wewe tu.
Share na mimi, niambie mimi tu. Wao wasimfahamu.
Anaitwa Amor Shamte.
Amor huyu ambaye ni owner wa Maison, right?
Ndio.
Na labda kwenye kazi zake pia na yeye anavyokutumia, share na sisi.
I mean, kabla tujaanza Maison, tulikuwa tuna parties tunafanya ambazo zilikuwa zinaitwa We Out Here parties. Na mwanzo tulianzisha 2013 au 12, 12, 13, najaribu kukumbuka. Na mimi ndo nilikuwa DJ. I used to DJ those parties.
Yeah?
Yeah. Kwa miaka 4 ya mwanzo.
Bana, multi talent.
Creatives, unajua tunapenda hiki, tunapenda hiki.
Iki safi.
Yeah. Kwa miaka 4 ya mwanzo mimi ndo I was the main DJ. Lakini sasa hivi nimeachia watu wengine waingie.
So unaweza kuchezea vizuri ile mashine.
Unajua? Sana tu.
Hongera.
Sana tu. Si nilikuwa kwenye radio. Si nimekuambia kwamba, hizi kazi zangu nilianza kwanza kwenye radio.
Radio, yeah.
Kwa hiyo hata sasa hivi ukiniambia niende niunge sound naweza nikafanya.
Safi. Na familia inavyokuona unafanya kazi za kiume pia.
Yeah.
Yeah.
Mbona umeamua kwamba hizi kazi za kiume?
Sijazihalalisha lakini
Mbona kuna directors wengi, Ava DuVernay wako kibao ambao pia ni hata Halle Berry sasa hivi ametoa filamu yake. So many women sasa hivi wanakuwa directors. Sasa hivi ndo tunaanza kupata fursa ya kuwa directors. But historically, yes, unaweza ukasema kwamba wanaume wameidominate sana. Lakini mimi wazazi wangu, they always, follow your dreams. Unataka chochote unachotaka kufanya ili mradi umalize shule, uwanja ni wako.
Una historia nzuri sana na hiyo Maison ambayo watu wengi walifahamu. Kama ulikuwa DJ basi leo wamejua.
Ndio.
Na kitu gani kingine ambacho wakifahamu kuhusiana na hiyo, kwa sababu leo tumekupata, hebu share na sisi. Tusije watu wakawa wanaenda wanapali wanacheza tu lakini hawajui.
No, naweza nikasema kwamba yeah, I mean sisi tumeanza as tulianzisha We Out Here.
Mkiwa pamoja, mkiwa tayari ndani ya ndoa.
Yeah,
Okay.
kabisa. Na tu, yani ni something ambayo iko ndani yetu, tunapenda sana mziki. Kwa mfano mimi napenda sana mziki. Mimi siwezi kukosa kwenda Maison kwa sababu nataka nikae nisikize mziki.
Okay.
Hata nikiwa sina company naenda mwenyewe nakaa nasikiza mziki because I love to vibe to music so much. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa ndani yetu muda mrefu, and we did so many parties, so many iconic parties, Mansion Party, Noir, and then baadaye tukaamua kwamba we should open something ya kwetu sisi. And I think it was because mara nyingi ukiangalia mandhari kwa mfano ya clubs na nini za Tanzania, kuna sehemu fulani or level fulani ambaye hukuti sana wa Tanzania ambaye they are the owners. Kwa hiyo it was also important kwamba it should be us.
Okay.
It should be Tanzanians, Africans, black people ambaye sisi ndio owners.
Safi sana.
Inapendeza.
Black people, safi.
Black people.
Na sababu nipa historia nzuri ambayo sikufahamu kwamba kumbe watu wanaweza kuwa wanaiona Maison, kumbe ni nyinyi mlianza nayo mkiwa wote ndani ya ndoa na ukiwa DJ.
Yeah. Yeah. I used to DJ all the parties. Na musical direction. Alafu mi napenda sana hip hop. Ndio maana utakuta Maison has a lot of hip hop because I love hip hop so much.
Safi sana, safi sana. Kwa kwenye sehemu ya maanguko na mafanikio, ni changamoto ziliwahi kuwafikia mkasema tufunge, tusiendelee?
Kufunga, no. But I mean, of course, changamoto zipo kama biashara yoyote nyingine. I think kikubwa ni kumwomba Mungu akuongoze tu. Because changamoto, hata yani kazi yoyote ile, hata kama utakuwa, it doesn't matter kama utakuwa ni professor wa university, kuna changamoto. Utakuwa ni mtu ambaye unajua like ni fundi cherehani, kuna changamoto. So I think ni kuweka ile mindset yako kwamba na confidence kwamba I got this, na kumwomba Mungu basi, afu piga kazi.
Okay.
That's it.
Kufungua nyingine mikoani au kuifanya iwe kubwa maybe international vipi? Tuibie siri.
Kwa kweli hapo sidhani kwa sasa, hapana, hatuna mipango hiyo, lakini you never know. Sasa Mungu ndo anatuongoza, si unajua?
Yeah.
So hopefully we'll do something. But again, Amor ni kama mimi, anapenda kujichallenge. So I know he'll do something else ili ajichallenge.
Okay.
Na inawezekana isiwe a club kama Maison, it might be something else because he likes to challenge himself. Unajua lazima mtu ukue.
Uko, yeah.
Bila challenge huwezi kukua.
Uko, sure.
Yeah.
Kuna swali jingine ambalo nisilisahau, hili ni kwa Tanzania. Imeonekana Maison nowadays inafanya kazi na wasanii. Mfano last time wa Irene Uwoya alifanya shughuli pale, alifanya event yake na pakafanywa, interest yake ilikuwa ni nzuri kwa sababu ilianzia barabarani.
Ndio. Yeah.
Tena kuna video mpya ya Zuchu na Diamond pia maeneo yameonekana mle ndani.
Ndio.
Tueleze kuhusiana na hiyo taratibu unakuaje na namna ambavyo watu wengine wasanii haswa wanaweza wakafanya vitu pale.
Yeah, for sure. I mean, sisi kama nilivyosema ni Watanzania, tunajivunia kuwa Watanzania na ile location for us it's important kwa ajili ya culture yetu, youth culture, music culture. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wasanii kama wana anything wanajaribu kulaunch au kama wana video wanataka kutengeneza, wanaweza kwenda kwenye page ya Maison ambayo iko on Instagram ni @maisontz, MAISONTZ. Alafu just hit us up in the DMs au contact, tupigie simu. Namba za simu ziko pale, unaweza ukatupigia simu moja kwa moja tukakusikiliza so that we can work together.
Na hao wasanii walivyokuwa wanakuja ku approach walikuwa haswa wanataka, yani kuna yule mtu anasema mimi mazingira haya, wenyewe wanavyokuja wanaelezaje ili wapatumie
I mean, kwa kweli sikuwepo sana kwenye, siwezi kusema kwamba nilikuwepo sana kwenye makubaliano, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo navishikaga amor zaidi ya kwangu mimi, kwa sababu again me I'm also a filmmaker na nilikuwa katika kutengeneza filamu.
makubaliano.
So I think yeye ndo kidogo anakuwa anajua zaidi, but I think for us, yani napenda sana kufanya kazi na wasanii sana sana, yani wasanii wa Bongo, I'm so proud of us. Yani kwa mfano Diamond sasa hivi naona yuko kwenye album ya Alicia Keys. Alicia Keys, I love Alicia Keys. Kwa hiyo yani naona sanii yetu inanyanyuka, I'm so happy now because me I got my start at East Africa TV. Na enzi hizo ndo tulikuwa tunapiga
Ngoma za
zile nani video za kwanza, yani zile za kwanza kabisa, yani unajua, yani kuona from there mpaka hapa tulipo sasa hivi, it's amazing.
I remember, yeah. Okay.
It's amazing toka unajua enzi zile za anaitwa nani huyu Mr Nice mpaka sasa hivi, just to see the way we've grown, mziki wetu sasa hivi unajulikana internationally, it's amazing. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wasanii tufanye nao kazi.
Umeshare na sisi namna mlivyoanza kuanzia chini mpaka mkaja kuwa na chenu.
Yeah.
Kwenye mafanikio ikoje? Mwitikio wa watu wanavyoona kuna club fulani ya kwenda kuenjoy weekend.
Inakuwaje yani?
Mafanikio.
I mean, tunashukuru we've gotten, unajua, feedback, positive feedback, negative feedback. Wengine wanakuwa wanashindwa kuelewa jinsi gani ya kuingia kumle ndani. Mnaambiaga watu it's free. Ukienda www.maison.co.tz ukaandika jina lako pale, unaingia bure. Uhitaji hata kulipia kiingilio, kama ukifuata utaratibu huo.
Okay.
Lakini kama ukiamua ile last minute, ah, wacha niende pale, then unalipa kiingilio kama kawaida.
Utaratibu wa kuingia kwenye website ni kwa nini? Kwa sababu ndo wanahisi ni kati ya Bongo huenda ikawa ndo club ya kwanza. Unaingia through website. Unafanyaje? Yaani kuna vigezo gani unatakiwa uwe navyo ili
I mean, obviously uwe zaidi ya miaka 18. You have to be above 18 years old. Lakini baada ya hivyo, there's nothing else. Hamna kigezo chochote kingine. Go maison.co.tz, jisajili pale, come through.
Bana, hiyo kali sana.
Come party.
Na ni idea mlianza nayo kwa kuona mahali ama ni yenyewe tu?
No, tulikuwa kabla ya Maison, there was a party ambayo tulikuwa tunaifanya at Slipway, ilikuwa inaitwa Noir. Na hiyo pia ilikuwa tu unaingia mtandaoni, unajisajili, shop, you come in.
Kwa nini? Yani nataka nifahamu kwa sababu wengi wanajua vile viingilio ndo huwa zinatengeneza sehemu labda ya faida kwenye biashara na nini. Kwa nini nyinyi mliona website itakuwa poa? Au mlikuwa mnahitaji namba tu ya watu waje wacheze, waje wanunue drinks ndani itakuwa poa?
No, but lakini mnakuwa at least, yani mtu akijisajili mnakuwa at least mnaweza kugauge leo tuna watu wangapi. Yani there's so many things ambazo unaweza ukaelewa kwamba mtu, okay, mtu mpaka aende ajisajili kwenye the website, that means obviously ana nia ya kuja. Like there's so many things that you get out of watu kujisajili kuliko to just show up. That's why unapata hiyo perk ya kwamba ukijisajili you can come in for free. But if ukiamua tu last minute, bwana twendeni Maison, yeah, kuna kiingilio kitakukuta pale.
Ni nabagua kwamba let's say huku ni watu classic, watoto DSTV.
No. Yani mwenyewe hapa hapana. Hamna kitu kama hicho. I think hiyo labda mtu ujiwekee tu. But anybody's welcome. Like I said, sisi ni Watanzania. We own a club in Masaki. Kwa hiyo it's for Tanzanians.
Kuna jingine nilisikia ni GBA ile. Ukikosa meza huwezi kukaa.
Ukikosa.
Meza, yani maybe labda kama table zimejaa, yani hamna sehemu za kukaa, au kama huja book table huwezi kupata table ya kukaa.
Yeah. I mean, that's why you have to book the table. Hiyo pia unaweza ukaenda kwenye website ukabook table ili uwe na sehemu pa kukaa. I mean, yeah, inabidi ubook kwa sababu sasa mtu kama hujabook sasa tutakusaidiaje sasa?
Yani ile ni kama mtu ameshazoea, anatoka anaenda bar, anakuta meza iko, anakaa, anaagiza mhudumu. Hiyo hayo mazingira hayapo.
Hayapo.
Ni lazima book table.
Lazima ubook table.
Yani ndio maana nikaita ushuani. Location kwa ambaye atashindwa kuingia kwenye website au wapi anataka kufika.
Okay, tupo Masaki on Toure Drive, tuko Seacliff Village ambaye iko pembezoni wa Seacliff Hotel.
Okay.
Pale Spurs kwa chini, sisi tuko juu. Yani ile directly upstairs kwa Spurs.
Inafungu lini na lini inakuwa wazi?
Alhamis, Ijumaa, Jumamosi.
Sawa, asante.
Yeah.
Katisha.